Kijana. Njoo, njoo, njoo.
Mkubwa, habari yako?
Njoo kijana wangu.
Eh?
Njoo, njoo baba, njoo baba.
Anjo kuna mambo.
Njoo, njoo, njoo. Naona unaenda kwenye mihangaiko.
Anjo mapambano dunia ni kuhangaika.
Yaani katika vijana ninaowakubali hapa mtaani wewe.
Juu ya nini? Juu kwa nini mimi mpaka niwe mimi tu?
Unajituma, unapambana.
Oh.
Unakaa kwako. Ushaona bwana?
Oh, asante. Asante sana mkubwa eh? Sasa mimi kopo ujue ukiongana na mkubwa afu umesimama juu kama antena.
Yaani ungekuwa mkwe wangu? Ah, ningefurahi sana. Mimi nina shida bwana.
Kwa nini mkubwa?
Nina shida. Yaani ni sawa sawa na mtu anayefuga chatu siku yote anakumeza mwenyewe. Ndio mkwe wangu mimi alivyo. Mwanangu sikaolewa.
Ndio mimi najua, ndio ile binti Safia we.
Ehe, sasa yeye na mumewe wanakaa humo humo ndani. Sasa wewe unakaa ukweni. Eh bwana, unanenepa tu. Uwazi, ufikiri. Eh bwana.
Lakini si ndio anafanya kazi, anapambana, anasaidia kidogo vile.
Apambana wapi bwana, hana akili yoyote, wananibana tu mimi. Mimi nimekaa mtu mzima, natakiwa nipumzike. Eh bwana, wewe baba mkwe saa zote unapishana na wewe kwenye korido. Ndio nini sasa?
Kweli eh? Lakini sasa kama
Wewe mbona unapambana na maisha yako, umeoa, una maisha yako, wewe unakaa kwako.
nyoba Tanzania bengi banapendaka, mimi naonaka wanapendaka kukaraga, unakuta mtu anakala kwa baba mkwe, mtu anakalaga kwao tangia amezaliwa yuko kwao, ambaye anaishi kwao, hata wajukuu wake nao pia wanakuwa wako kwao pale. Sasa kajua hii ndio mambo sasa. Kajua ndio tunavyoishi hivyo.
Mimi baba mkwe wangu hana akili. Umeelewa bwana? Mtu unatakiwa ujiongeze. Sasa saa nyingine asubuhi tukiamka bwana, akienda salani utafika na desturi. Hata ukimapema. Sasa utafikiri unakaa peke yako bwana.
Kweli. Lakini mo jamaa kama mpamba, si ukipaka huyu avaa mawani hivi.
Ndio yeye huyo.
Cheupe dawa.
Anataka hata kwa sababu ndani kuna joto. So wewe upo kuzaliwa ule.
Lakini mimi naona huyo jamaa.
Kuna wakati unamuuliza, unatoka unaenda wapi baba? Unasikia nanyosha nyosha miguu. Wewe unanyosha nyosha miguu unapokwenda.
Si ndio huyu mweupe white ana kipaka.
Ana lolote yule. Wewe muone vile vile. Wewe msifie tu, haitiki mweupe ana kipara.
Ah.
Hana lolote. Akili zake nafikiri mbili tu, kuvaa nguo na kuvuka barabara. Sidhani kama ana nyingine.
Huyu mkwe huyu.
Watoto bwana hata sielewi bwana. Alichopenda Safina pale nini? Kwanza Safina tolo. Unaenda kuchukua mtu yuko namna hii. Kweli? Mtu mfupi unakwenda naye wapi? Yaani simpendi, simpendi.
Ndio watoto wa mjini wakwambia makopa kopa sasa.
Mimi simpendi, kiukweli simpendi.
Ah, ndio sasa.
Yaani angekuwa kuku Jumapili mimi nachinja yule. Mimi naenda jela kwa ajili yake.
Ah, sasa hiyo ndio unapata dhambi kwa Mungu.
Sina alaga kwenye jamvi hapa. Na mnyonge hapa hapa.
Ah, ni makopa kopa tu.
Sasa mtu hujui, wewe huwezi kusoma alama kama hapo sipendi.
Za asubuhi mkubwa.
Ah, salama.
Habari yako?
Salama.
Bamkwe.
Naam baba.
Karibu baba. Karibu.
Shikamoo.
Ah, marhaba baba. Ulikuwa wapi bamkwe? Nyumba nzima nakutafuta.
Ah, nilikuwa uani.
Ah, mimi nina hamu na wewe baba mkwe, toka asubuhi umeamka sijakuona.
Ah, uko.
Nimesema siwezi kunywa chai, lazima tunywe wote.
Ah.
Nimekumisi baba.
Ulinitafuta eh?
Ah, wewe mkwe wangu bwana, mkwe kipenzi.
Mm. Ah, nilikuwa uani baba.
Aha.
Eh.
Maana baba kama mimi sijakuona amani sina moyoni kwangu.
Ah, ulikuwa unanitafutia nini baba?
Ah, nimekumisi tu baba, mazoea hujenga tabia mwanangu. Unajua nikwambie kitu baba?
Ah, naam.
Safina mimi ni temporary. Wewe ndo mtoto wangu. Wewe ndo kipenzi changu. Wewe ndo mtu wangu wa karibu. Wewe ndo mwanangu wa kiume.
Mimi.
Wewe sana.
Baba unanipenda?
Yaani huwezi kuamini mwanangu, mimi mwenyewe sijipendi kama ninavyokupenda wewe. Mapenzi yangu zaidi yako kwako.
Ah, asante baba.
Ndugu, uko hapa?
Na yuko hapa nyumbani kwake hapa.
Nyawa kule nikifika nakuta kufuki tu kwa muwango.
Huyu hapa ndo baba mwenye nyumba bwana. Mimi kopi tu.
Ndugu, wacha mimi niende, maana ukishangaa duniani, mbingu sio utaenda shangaa nini?
Ngoja kusindikize bwana. Namsindikiza mgeni.
Na?
Namsindikiza mgeni baba.
Ndio ukisikia kinyonga.
Mimi kuwepo wewe najua nyumba ina mtu hiyo. Sawa baba.
Mimi mkubwa tajuaje? Tajuaje mimi?
Umekosea. Wewe huwezi kukaa pale, kumbe yule yuko ndani alafu usiniambie.
Mimi tajuaje?
Umefeli, umefeli.
Michofeki mimi nini?
Unajua raha ya kumsema mtu mwenyewe asiwepo ndio kusema kunatimia.
Sasa mimi nakalaka pale mzee.
Sasa mwenyewe yupo hapo uniambie bwana.
Mimi nakalaka pale. Ah, mzee meshangaa. Mekwa siku mbili. Siku mbili sura ya kuzakirika na sura ya unyonge kwa mutako ya kukopea. Mzee lakini mimi wao ajabu wewe. Eti amekuja pale. Oh, mimi bila huyu mimi siwezi kukunywa chai. Sasa mpaka sasa hivi ajiuliza. Unampenda au mupendi?
Kiukweli simpendi.
Ila sijajua alijificha wapi. Mimi nimekagua nyumba nzima.
Iyo ngwambie kitu moyo mzee wangu. We mkubwa bwana, mkubwa anaambiwa bwana. Si unasikia bwana mkubwa? Mkubwa umekosea. Hata kama mtu anakalaka kwako, ndio anakuambia hata Waswahili, ukitoa mkono wa kushoto wa kulia usijue. Na hata ukimsaidia mtu usiseme kwa sana. Yule na mwanao ashakuwa mwili huo, mwili moya. Hasa na yule mimi navyojua na yeye ana maendeleo yake na ana nyumba yake kule kwako.
Kwani asikae kwake?
Kuna makubaliano. Mimi huyo jamaa anajua kabisa akili nyingi sana. Kwa makubaliano umeweka pale, ndio maana huyu jamaa kaganda pale sasa.
Sasa upara yule.
Ndio vile.
Mimi nanunua manati kwa sababu yake yule. Kichwa kizima utamwona na manundu. Niko shamba mimi nikishaweka manati yangu namna hii. Sholo watoki. Na shole kidogo dogo namna hii. Hata niambie kichwa chake yule nitapiga mara ngapi?
Sikia mzee wangu, hiyo kitu kwanza unafaa yote. Yaani tuseme sui ya kipumbavu.
Anakula bure. Unalala pale. Sio bwana? Huna adabu, huna heshima.
Yule anakwake mzee, najua yule kijana ni mpambanaji. Yule kuna mipango imetokea nyinyi kwenu. Sema wewe ndio inaonekana ni tabia yako. Tabia
Mimi simuhitaji. Wewe unang'ang'ania mtoto wa mtu, sawa kwako basi. Yule mwanangu mimi.
mzee, hiyo sio tabia nzuri. Na wala hiyo tabia haifai kwa jamii yako.
Unang'ang'ania mtoto wangu wa nini?
Yule ndio yupo kwenye familia yako. Mimi mtu baki. Alafu unaniambia hayo maneno yako ya familia yako. Mimi nitaenda kuambia watu wangapi na watu wangapi wataenda kuambia watu wangapi. Mimi na moyo wangu siwezi sema mtu wewe mzee umekoseaga. Ndio umejisikia vibaya yule mtu unamsema yuko nyumbani pale sasa.
Wewe mwenyewe nimekusifia uongo, huna lolote. Sio kafikiri nimekusifia sana.
Hakuna mzee umeumbuka, umekuwa mdogo sana.
Nenda bwana wewe.
Ile familia yako mzee mimi kwa yupo kama mwanao yule.
Yule hayumo kwenye familia yangu, hayumo yule. Hayumo.
Ile mzee utaumeni.
Sasa unaenda wapi sasa?
Mimi naenda kwa shughuli zangu. Mimi nitaweza kafitana na mtu kama yule jamaa ana mambo yake, ana kichwa na chaji.
Kichwa na chaja kikaa kwako pale.
Kuna makubaliano tu yapo mzee.
Nakubaliana na mkataba na mimi.
Acha mambo yako bwana mzee.
Wewe ndio umesababisha. Si umeelewa?
Lakini sasa
Unafika time mimi nadhalilika, eh? Yaani kama sina makazi, yani kama nimetoka, yaani hivi unanitafuta nini mke wangu?
subiri kwanza mume wangu. Unajua wewe sasa unavyonilaumu mimi unakosea.
Nakulaumu wewe. Kwani mimi sina kwangu?
Mume
Unakuja unanileta hapa kwenye nyumba kama niko kambi za wakimbizi kweli? Nadhalilika mimi.
taratibu taratibu.
Tumefunga mlango nyumbani kule, nyumba nzima. Tunakuja hapa kukaa chumba kimoja, maneno maneno, babako nimechoka, nimechoka mke wangu. Halafu yule mkongo alikuwa anapita tu, wala alikuwa hana sababu ya kuja hapa.
Hata mimi mwenyewe siridhishwi na haya maneno maneno ya chini chini ya baba. Amekuwa na maneno hivi. Yaani
Hebu ngoja nikuulize kwanza. Kwani babako zamani lakini, kwani babako zamani alikuwa mwimba taarabu?
kwani
Maki maneno maneno yake tu kama angeingia studio ile ana albamu nzima. Si umeelewa? Kwa sababu mimi nakumbuka mke wangu, yeye ndo alikupigia simu wewe.
ndio.
Kasema bwana mama yenu amefariki, nadhani mnajua. Na nyewe huyu mwanangu nilikuwa namtegemea, nilikuwa nakaa naye. Mimi mtu akunipikia sina. Akakuomba wewe uje na mimi tuje kukaa hapa. Sasa manyanyaso haya kweli?
Ndio.
Mimi na shida ya nyumba.
Ndio maana nikakwambia hivi mume wangu, wakati mwingine huyu mzee unamvumilia tu kutokana na nini? Utu uzima ule. Na toka alipofariki marehemu mama, baba amebadilika, ni kama amechanganyikiwa hivi. Fikiria mkongo alikuwa anajipitia tu nje huko. Akamuita.
Kamwita, nimemuona.
Umeelewa?
Alafu sasa subiri kwanza.
Sasa fikiria atakuwa amewaambia watu wangapi?
Ehe. Alafu ule mkongo mstaarabu kabisa. Kataka kuinuka yeye mwenyewe ili aondoke. Mzee kata kuna mengine bado ya kukwambia. Kaona nini mimi nilivyotokea hapa, mengine akashindwa kuyaongea. Kamsindikiza. Haya huko njiani naongea maneno mangapi? Hebu fikiria hata kama wewe. Kwani hapa yalomwambia hayatoshi?
Na hapa nakwambia yale maneno alikuwa anaongea hapa yalikuwa hayajaisha. Akaamua mubebe mkongo akayamalizie kule. Sasa yule ni mzazi wetu, tunamvumilia.
Nimvumilie vipi mke wangu? Kwani mke wangu mimi naomba nikuulize, mimi hapa niko vitani au kweni?
Huko nyumbani.
Kwa sababu mimi sifiki time sina raha. Si unaona? Haya.
Unajua sisi tunafanya.
Ba yule pale mzee wako.
Mnagombea nini mama? Mbona unamkorofisha mumeo bila sababu?
Uwanja, tunagombea uwanja. Ulisi.
Vipi mama? Heshimu ndoa yako.
Baba.
Tunza ndoa, ndoa watu wanaitafuta.
Baba, baba.
Itatunzwa ndoa wakati wewe ndio kuivunja baba.
Mie
Sio umeelewa? Baba hebu samahani, nisamee sana.
Baba unaniangusha.
Ngoja bwana mke wangu.
Baba unaniangusha.
Hivi katika pita pita yako yote una urafiki na mzee Yusufu? Urafiki labda yeye, mwimba taarabu huyu.
Yusufu gani? Yule kijana yule?
Eh.
Naanzaje mimi?
Sasa mbona maneno maneno kama unaimba taarabu?
Maneno yapi?
Maana maneno ulioanza hapa na ulioenda huko barabarani ulioongea, umeona bwana? Yaani wewe albamu unamaliza.
Wewe kosa lako baba, ngoja nikwambie.
Baba wewe tajiri kwenye taarabu, ila kwenye familia unaivunja.
Kosa mimi unalaumu bure, kosa lako umenyata, usingenyata.
Eh.
Angalia huyu mtu mzima kateleza mara moja basi.
Kwa hiyo ningejuaje mimi?
Alafu haya mambo mwanangu, wewe pengine hujui ukoo wetu. Haya mambo mimi nimerithi. Baba wewe unanilaumu bure mimi. Wewe ukoo wetu hujui vizuri. Haya mambo mimi nimerithi mwanangu. Sasa ungemuona marehemu babu yangu mimi we. Hey. Huyu hapa umri bado, ngoja asogee kidogo kwa sababu kwenye ukoo wetu haya mambo yanaanzia uenda 45, miaka 45. Sasa huyu hajafika.
Mimi binafsi kiukweli kwenye familia hii nitashindwa. Nitashindwa.
Usishindwe, nishakupa experience unayo tayari.
Kwa sababu mtaniambukiza mimi maneno maneno, mimi sitaki.
Kwa hiyo zoea baba.
Sawa bwana.
Hapana.
Mimi bibi yangu amekufa. Na amekufa kwa sababu alihamishwa pale sehemu alipokuwa anakaa, akahamishiwa sehemu nyingine. Hakuwa kumsema hana. Moyo umelipuka.
Wewe ndugu, asikupoze huyo.
Kafa.
Asikupoze huyu mzee. Funguka. Funguka macho yako yaone mbele, mbele zaidi. Wewe una kwako. Una nyumba yako umepiga kufuri, una maviwanja yako. Bado unakalaga hapa. Kwa baba mkwe, baba mkwe mimi Mkongomani sina maneno ya watu. Amekuta sasa mtu mwenye maneno. Maneno anapelekewa mbepo. Unafikiri mbepo na watu wangapi atawapelekea maneno yale? Kwa akili. Huyu kama amesema sijui nini na nini, achana nayo. Huyu mke yako. Na mimi najua kabisa ukioa mwanamke unabeba na kopo sio kwao tena. Kwa hiyo nasikia yenyewe aya yako haya kuti nyumbani nini?
Kutembea.
Kutembea sasa wewe mke yako sasa ndio amekufanya umetoka kwako umekuja kwako. Utapata maneno.
Kwa mimi nimeolewa.
Yaani mume wangu, baba yangu mimi kwa kweli hata kwa hili simshangai.
Sasa huyu ndio utapata maneno mengi.
Mimi kanigombanisha na mama Mlugulu wa Kibo pale, sijui Kibo sijui Kimara.
Chukua mke yako.
Kanigombanisha naye mpaka leo siongei naye.
Chukua mke yako.
Na ni babangu mzazi, nitafanyaje?
Chukua mke yako.
Sikiliza sasa baba.
Nitampeleka wapi?
Umeelewa bana?
Eh?
Sikiliza baba. Huyu si mwanao. Na umetuletea hapa ili mradi upate mtu akupikia. Si ndio?
Sawa.
Na mimi sina nyumba yangu. Hebu niambie. Alosababisha mimi nitoke kule mpaka nije hapa nani?
Mimi hapa
Uliniambiaje?
nitapooza kukaa mwenyewe hapa.
Sasa hivi umechangamka umepoza bado?
Ah, 50-50.
50-50. Sasa sikiliza. Kwa kuwa wewe mimi unitaki na mengi. Kuna siku wewe nimekuficha. Kuna Jumapili moja uliteleza na maji sebuleni, sio wewe?
Sawa.
Utakuniwekea nini kwa chakula? Kumbuka, utakuniwekea nini kwa chakula?
Sasa siyashaisha haya.
Yameisha gani? Mimi sijawahi kukwambia na mke wangu ajui, huyu atakuniwekea sumu.
Ah.
Siku ile ulipopika pilau, huyu mzee atakuniwekea sumu kwenye pilau. Pilau tu linakutoa roho kweli mimi.
Ndio afya kula hivi ukila inakuwa inabadilika.
Sasa mimi naomba kitu kimoja mzee wangu. Kwa kuwa wewe ni mzazi wetu bado. Umeona bwana? Kwa kuwa wewe umetuita huku kwa ajili ya kukupikia. Sasa mimi naomba nikukaribishe nyumbani kwetu. Kama ukitaka kuja kula, kupikiwa, njoo nyumbani. Mke wangu. Kama unataka baki kwa babako au uje nyumbani.
Ah. Mimi
Ila maneno maneno mimi siwezi, nyinyi mna vipaji. Kama umeweza kumgombanisha huyu na mama Mluguru, haya mimi mkija kunigombanisha na Wazalamu kule. Kuna nini?
Sasa njoo kama mtu ana kipaji hiyo.
Si umeelewa?
Huyu hata Tanzania hawamtaki. Maka hii nchi ya amani. Nchi imejaa na upendo, wewe unakuwa na machungu, mafitina, roho mbaya, roho ya nyongo.
Baba, unatia aibu. Wewe sasa hivi ni mtu mzima kwa umri ulo.
Sio poa bwana.
Yaani baba, kwa umri uliokuwa nao sasa hivi unatakiwa utengeneze mazingira mazuri ya upendo kwenye jamii. Kwani umebakiza miaka mingapi hapa duniani kwa umri uliokuwa nao?
muombe msamaha mkwe wako.
Eh?
Nisikilize baba. Haya yameisha.
Mimi nani?
Baba mkwe. Haya yameisha. Yule aliondoka mwacha aende, wewe baki hapa nyumbani.
Nafanya nini?
Hapa sisi hatubaki.
Unataka kunifunzia umbea?
We hapa sisi hatubaki, tunarudi nyumbani.
Weka mwenyewe nyumba yako hii peke yako.
Mwanangu, ngoja nichukue mzigo.
Mbona bwana, kama unaona mtu akupikia hamna kale kwa mama ntilie, ila mke wangu unaondoka naye. Kama nang'ang'ania kukaa hapa au kama unakaa na babako endelea.
Mume wangu tumeshayamaliza.
Siwezi kukaa. Mimi unaona nimekonda. Sio hivi mimi. Mimi nilikuwa bunge.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.